Tumeletwa leo kwenye kata ya Mahenje. Wamesema wajumbe waliotangulia, uhai wa chama unaonekana. Jambo la msingi, twende tukaimarishe uhai wa chama kwenye ngazi ya shina. Twendeni kwa mabalozi tukafanye vikao vya shina, tuwatie nguvu mabalozi wetu, tuhakikishe, yani kwa uchache, kila shina. Katibu ulituambia leo na watu wangapi? 100. Wanachama 100. Tuanze Mahenge, naamini tunaweza. Miradi mingi imefanyika kwenye kata ya Mahenge, na mimi ndio mwenye kazi ya kuisema. Tuna matawi 6, tuna vijiji 5, vijiji vyote 5 kata ya Mahenge vina zahanati. Ukweli uongo? Barabara zinapitika, si ndio? Umeme tumeambiwa mpaka mwishoni mwa mwaka huu vijiji vyote vitakwenda kuwasha umeme, vitongoji vyote. Sasa hawa watu wana nini kingine cha kuwapa? Hivi kuna nafasi ya Chadema hapa? Leo pia tunavuna wanachama wapya hapa wanaingia CCM. Mimi nikiwa kama mwenezi mwenyekiti, tangu tuanze hizi ziara sijamuona Haonga, sijamuona Mwakajoka, sijamuona nani. Kwa hiyo nasubiri kuwapokea CCM. Muda wote watarudisha kadi za Chadema ili waweze kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, sisi chama chetu kina utaratibu. Sasa hivi tunao madiwani, tunao wabunge, ni muda wao wa kufanya kazi. Kama ilani tumeitekeleza kwa 80%, ndani ya miaka miwili tuwape ushirikiano madiwani wetu, wabunge wetu, ili tuitekeleze ilani yetu kwa asilimia ngapi? 100 ifikapo mwakani. Huu sio muda wa kampeni. Ukibainika unafanya kampeni ya ubunge au udiwani kabla ya muda, kanuni zinakukataa. Usije kumtafuta nani mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe. Na tulielezana siku ile ninapofundisha, kama mnakumbuka, CCM ni kubwa kuliko wewe, ni kubwa kuliko mimi. Unapofika muda wa uchaguzi, tutatofautiana, tutakuwa na makundi kwa sababu kila mmoja ana mgombea wake. Lakini vikao vikishapendekeza kwamba fulani mathalan Fuata Upotee ndiyo mgombea wetu wa udiwani kata ya Mahenge kwa mfano, tunavunja makundi yetu wote. Wote tunamuunga mkono yule aliyeteuliwa ili ushindi wa Chama cha Mapinduzi uweze kupatikana. Ukiona unatengeneza makundi baada ya vikao kuamua na kutoa mapendekezo, wewe sio mwana CCM.